Namba 3, ambapo hii inatupa nafasi ya kuingia katika saa ya pili katika namba 10. Mimi tena ni Idi Nonga kwa sasa, lakini seti imebadilika, tuko tofauti kabisa. Nipo na Wilson John Oruma, mzee wa Jambia, ambapo hapa huwa inatupa nafasi ya kutazama mtazamo wa vichwa mbalimbali vya magazeti kutoka katika magazeti mbalimbali makubwa ya kimichezo. Lakini leo tuna gazeti moja tu, gazeti la Mwanaspoti ambalo kama unavyoliona limepambwa na picha mbalimbali katika upande wa mbele sambamba na upande wa nyuma. Sisi tunatazama hivyo vichwa, lakini wewe unapata nafasi ya kuifahamu zaidi nyuma ya kile ambacho nakiona moja kwa moja kwenye macho ya kawaida ama macho ya nyama kama ambavyo Waswahili ama Watanzania tunaweza kusema hivyo. Sasa habari kubwa ambayo imeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti ni timu hizi zinashuka, namba zinawakataa, Simba Yanga zashika hatima zao. Kaka, timu hizi zinashuka, namba za wakataa, Simba Yanga zashuka, zashika hatima zao. Hapa kuna timu mbalimbali ambazo zimewekwa kwenye nafasi mbaya kaka. Timu ambazo zinabeba timu nyingine zote ni Ken Gold ndo anabeba timu zote kaka, 16 zilizokuwepo juu zile 15, wao wana pointi 16, Prison wana pointi 18, Kagera pointi 19, Pamba pointi 22 na Mungo pointi 23 pamoja na KMC wana pointi 24. Kama kuna timu zipo na udhamini wa upande wa pili ambao watu wanaotajataja ule, inawezekana hali ikawa ngumu zaidi hapa, kwa sababu kuna takwimu zimetoka mzee wa Jambia hapa kwenye idadi ya mabao ambao watu wamefunga, walikuwa kwenye ule upande ule wamechangia idadi kubwa. Sasa kama kwenye hiyo orodha zipo, shit, sasa idadi ikaongezeka kule na hali ikawa mbaya.
Baba Jeni. Unataka kusema Baba Jeni?
Baba Jeni bye bye. Kaka.
Hatari.
Wake up call hii.
Ah.
Inawezekana.
Kwa hiyo hizo timu basically ziko kwenye njia ya Simba na Yanga ya kuelekea ubingwa.
Yaani kwenye ubingwa, yani zinahusika Simba na Yanga wanacheza nazo.
Yaani alama zao wanazihesabu ili kuelekea kwenye ubingwa.
Wanazihesabu kwenye ubingwa, na hali ilivyokuwa mbaya saa hizi, si unaona mbanano ulivyokuwepo pale. Kwa hiyo
Yaani unakuta wewe mahesabu yako kwamba bwana, kama nina mechi 8 nikishinda zote naweza hata kuingia playoff. Alafu sasa kwenye hizo 8
Kuna mnyama. Alafu kuna watu wamedabo, unajua kuna mwingine
una zote.
sema haiwezekani, si raundi ya pili bwana, mzaji tusiwatishe sana bwana.
Eh?
Unakuwa na mmoja mmoja bwana. Si raundi ya pili kaka hii.
Si ndio mmoja mmoja, yaani una zote kwa maana una Simba na Yanga wote.
Ndio kweli kuna watu wanazo bwana. Kuna mmoja atacheza, anajua atacheza na hii, kacheza raundi yake ya kwanza, ndio kutwanga na huu tena wiki nyingine.
Wote wawili unao umebakisha.
Kwa hiyo alama sita kaka unazikata. Unaweka pembeni. Unahesabu, Wapemba wanasema unahesabu kilichopo mbele. Hizi hii unakata, unaweka pembeni.
Yaani kwa mbili mbili, you never know what.
Sema we never know. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. You never know. Unashangaa Pamba kakaza, Prison kakaza kwa Yanga Africa Simba Sports.
Kwa nani? Muda huu Yanga na Simba wanataka ubingwa.
Kaza watu. So kwenye kidono watia chumvi kaka, kwenye kipindi hiki watu wanakaza.
Sioni.
Kwa hiyo kwa lugha ya kawaida hawa mabwana ambao kwenye hiyo orodha ya timu sita hizi ambao wanacheza na Simba na Yanga mmoja mmoja, kwa zile alama watoe zile.
Hizo sita watoe.
Kimehesabu waziweke pembeni.
Yaani wewe kama una na of course wenyewe wanajua. Hayo wanajua.
Alafu tena kwa bahati mbaya kaka unacheza, unajua ndio sababu labda mechi moja mbili afu ndio mechi zenye hatima zile.
Unajua katika zile mechi 8 unaenda kabisa napenda karatasi. Hii inashinda, hii inashinda, hii inashinda. Hii naweza hata nikapata sare. Hii hamna sare, hamna hii na hamna. Yaani una hizo una
Yaani kuna mechi hamna sare, hamna ushindi. Ni kipigo tu.
yaani hizo unajua mimi nazo nitapigwa. Kwa hiyo ni kawaida.
Bana hii hatari kaka. Bwana, nyingine ambayo imeandikwa hapa ni mastaa wanasema Kamara ni namba 1 bara, wakiongozwa na Jean Otos Baleke.
Musa Pinpin.
Yaani hajataka kuvunga vunga. Nani Baleke alipopewa tu kibonzi ama maiki akamwambia bwana kipa kama Musa Kamara.
Musa Pinpin.
Anaambia mbona umesema haraka haraka? Ya kwamba mimi ni Musa Kamara. Anaambia mbona umesema haraka haraka hata hujafikiria chochote. Anasema mimi Musa Kamara ndio kipa wangu namba 1.
Sasa unajua
Watu Baleke kaanza kuunganisha huyu bwana huyu.
kuna ile unauliza swali unafikiria ile kuleta unafiki.
Sasa kaka ndio mtu atajamaliza swali wewe unasema Kamara.
Yaani jibu unalo lakini unafikiria ile kuleta unafiki.
Sasa huyo hakutaka kuleta unafiki.
Watu wakaanza kuconnect huko kwa sababu ametoka upande wa pili vibaya.
Jibu nalo na sina sababu ya kuchelewa kulitoa. Jibu nalo. PINPIN Camara.
Kusema huyu hapa huyu.
Of course, PINPIN msimu huu hana mpinzani.
Kweli kaka?
PINPIN msimu huu
Sababu Diarra na clean sheet ngapi sasa hivi? 10 zimefika 10, 11 eh?
10 nafikiri.
10, huyu ana 15. Mechi 8. Zimebaki clean sheet 5. Sasa nga Jigi anapita nazo hizi. Bado ligi bado mzee Jambia.
Kwa hiyo PINPIN akashonwa kwenye kila mechi ambayo Simba wanacheza.
Vitu vitabadilika. Anaweza akashona, kwani asishonwe? Kwa yeye nani sasa? Anaweza akaruhusu.
Tukiwaki hizo.
Tuki sasa hii issue ya Baleke pia kuna kamjadala ambacho wengi wanakizungumzia, huenda ambapo amemtaja Kamara moja kwa moja.
Tukiwaki.
Tukizungumzia kwenye facts tunaweza tukamuelewa, lakini ana scenario ambayo inamzunguka akiwa na dhidi ya Yanga Afrika. Siku za hivi karibuni alihojiwa akasema, bwana wewe unadai bwana mzigo wako umeupata. Akasema bana pamelipa nusu, pamelipa nusu, kuna nusu ile. Kwa wengi wanaunganisha huenda hiki ambacho amekitaja kwa sababu tu kwa alipoenda mambo ya mazuri. Hii sababu inazungumzika,
Hizo ni hisia za kishabiki sasa hizo.
inaweza kawa ni facts hiyo, mzee Jambia, kawa ni facts ikazungumzika kwa sababu ameenda na kula kufanya vizuri.
Ndo nasema hizo ni kwa sababu ingekuwa ni fact kama Kamara hayuko supported na namba.
Okay.
Yaani hizo hisia kwamba Baleke anazungumza kwa sababu sasa hivi karibuni amekuwa na mgogoro na Yanga, ingekuwa inashika maji kama Kamara angekuwa hayuko supported na numbers. Lakini hata ukiassume kwamba inawezekana ametoa jibu la haraka, lakini sasa ukifikiria upande wa pili Kamara ana namba, ana numbers.
Tunaassume
Kwa hiyo unakuta unarudi nyuma.
Unajiuliza tena kwanza na kweli
Yaani sababu yako ile uliyoiweka kwamba inawezekana kwa sababu ana mgogoro na Yanga, inabidi uitoe. Ana namba huyu, ana namba PINPIN Camara, clean sheet 15, unasemaje?
uzipandishe namba kitandani sasa. Tunaassume kama Baleke angemaliza misimu miwili na Yanga Afrika ama mmoja akafanya vizuri, jibu serikali lingekuwa labda lingekuwa tofauti hapa. Labda angesema unajua PINPIN Camara ni kipa mzuri anafanya vizuri, lakini Diarra anakuja, lakini na yeye kuna mafuta fulani angeyapaka.
Na angeleta tofauti sisi tunge Waswahili sasa hao. Waswahili hao.
Tunasema kama other factor remain constant, angefanya vizuri.
Waswahili hao. Hao ni Waswahili hao. Hao ni Waswahili. Unajua Waswahili sisi, Mswahili usimpe muda wa kujitetea. Sasa yani Kamara ni mzuri, lakini kama Diarra anakuja wapi? Anakuja wapi? Kwa sababu fact inakupunguzia kujielezea sana.
Za neno kwa sababu yao, kwa nini inatoka kidogo.
Fact inakupunguzia maneno. Unaweka pale namba, namba zinasemaje? Unaelewa?
Nakuelewa.
Namba zinasemaje? Na PINPIN unaweza kutana kwenye saves, unajua kamzidi Diarra.
Tuki.
Kamzidi kwenye saves, kamzidi kwenye clean sheet. Diarra unamweka wapi?
Lakini si ndio hiki kitu ambacho Mzee Jambia mara nyingi huwa tunakizungumza, Diarra alikuwa anahitaji mshindani kwenye ligi, kwa sababu ilikuwa kama anacheza ligi yake mwenyewe kwenye eneo ambalo yupo.
Sababu
Kwa kiasi gani PINPIN Camara amefanya hivyo ambavyo amefanya, amekuwa supported na timu ambayo yupo, ama imekuja tu ni fluke, tunasubiri msimu ujao tunaanza sisi kama ambavyo tunamzungumzia Diarra, inawezekana ikabadilika hii, akazungumziwa Kamara, kama kuna makosa mara kwa mara, timu kutofanya vizuri, tunaiwekaje?
of course timu inamsupport, lakini cha kwanza yeye mwenyewe kwanza awe na quality.
Wewe kama wewe.
Cha kwanza yeye kwanza awe na quality. Kwa sababu unajua kwanza clean sheet yenyewe inaweza isije kwa sababu ya goalkeeper mwenyewe tu kuwa mahiri. Sawa, ni issue ya timu inavyozuia as a team collective, si ndio? Lakini bado quality ya PINPIN imesaidia kuimprove sana umilikaji wa mpira wa Simba, si ndio?
Yaani uwezo wa Pinpin kuwa na mpira mguuni, ile confidence yake, sio, imesaidia Simba kuimprove kwenye ball possession, kwenye kukeep mpira, kwenye kuutunza mpira, sio? Sasa kama nyie mna uwezo wa kukeep, mna uwezo wa kuwa na mpira muda mrefu, manake mpinzani ana uwezo wa kuwa na mpira kiasi kidogo, sio? Ana uwezo wa kuimprove uwezekano wa timu kuwa na clean sheet. Kwanza ana improve uwezekano wa yeye kufanya saves nyingi, kwa sababu timu sina mpira muda mrefu,
Ndio.
manake hamfikiwi sana. Is it?
Yeah.
Sasa timu pinzani inawafikiaje sana kama wao wana umilikaji wa mpira? Of course sometimes ziko hizo scenario, unaweza kukuta mmiliki mpira labda 25%, si ndio? Lakini kule golikipa wa timu pinzani anaomba mpira uishi, mnafika mara nyingi. Lakini sasa Simba wana hiyo kwamba wana uwezo wa kukeep mpira, lakini pia wana uwezo wa kucontrol kile ambacho mpinzani anafanya. Sasa control kile ambacho mpinzani anafanya maana yake ni uwezo wao wa work rate, uwezo wao wanasema ile pass per defensive action PPDA, unaruhusu pasi ngapi za opponent, si ndio, kabla nyinyi hamjaupata mpira. Sasa kwa Simba ilivyo improve msimu huu na vijana wengi, inaruhusu hizo pasi chache za mpinzani kabla ya wao hawajarecover possession. Kwa hiyo wanafanya vyote, wana keep mpira lakini pia wanakuwa wako kwenye control ya mechi, sio? Kwa hiyo Kamara hafanyi saves nyingi, lakini anapata clean sheet nyingi kwa sababu pia ya yeye uwezo wake. Kwa sababu ukisema tu ni uwezo wa timu, je, timu golini ingekuwa na Ali, ingekuwa na hizi sifa nyingine ambazo tunazizungumza, uwezo wa kutunza mpira kwa muda mrefu labda ungepungua. Is it?
Yeah.
Hiyo ndio influence ya goalkeeper kama Kamara kwenye timu.
Sema kama ya kukipu mpira kama ule mchezo na Dodoma Jiji, kama ndio mchezaji wa Dodoma Jiji unatoka ile mechi ukicheleweshewa mshahara, kaka lalamika.
Na Ngereka, unamzungumzia Ngereka?
Lalamika kaka. Lalamika kaka, hadi lalamika. Ambao yani wakupe yote, wewe nipe hela yangu. Bana.
Ile ndio mechi ambayo Simba waliweka rekodi msimu huu ya kuwa wamepiga shot on target nyingi kuliko ni timu yoyote kwenye msimu.
Bana. Sio mchezo.
Shot on target nyingi kuliko ni timu yoyote kwenye msimu ndio ilikuwa kwenye mechi ile.
Timu yoyote msimu huu ile mechi. Bwana, tumalizie na hili swala la Djigui Diarra. Bado kuna mjadala ambao kuhusiana na makipa, lakini pia kwenye ile dominance ama utawala, wengi bado wanaturudisha kwenye mjadala kumuhusu Aishi Manula. Anasema Aishi Manula kati yupo kwenye pande zake, alipita nazo 5 mfululizo hizi. Mbona Diarra imekuwa mapema? Msimu uliopita Matampi kamuingilia kati hapa. Msimu huu tunaona kwa hali inavyoendelea hivi kama anapita naye kati hapa. Nini kimemtokea? Pressure.
No.
Yeah.
Of course Djigui kuna sehemu quality yake imedrop.
Hey.
Si ndio? Quality yake imedrop. Yeye kama goalkeeper.
Yeye kama yeye mwenyewe.
Yes, yeah. Of course na ni issue ambayo unaitegemea. Sio? Sasa unakuta wakati Djigui ana drop, timu nyingine pia kwenye goal, pale kwenye lango wameuma meno pia.
Amekaza.
Wamekamia. Unajua unaweza kuta labda siku ambazo Aishi amechukua zile back to back mara 5. Unakuta sio nyakati zote Aishi alikuwa kwenye top top performance. Unakuta iko misimu ambayo Aishi kidogo lakini kwa sababu timu nyingine golini ni dhofu, yani hao Yanga wenyewe ukiangalia nyakati sui Kindoki, sui nani.
Sema kipindi kile Twalib Shikalo unamkuta pale.
Unaelewa?
Sema yule kindoki yule.
So unakuta Aishi anaweza sio juu sana kwenye ubora, lakini unakuta bado timu nyingine zina hali mbaya.
Kiboko yule.
Kwa mfano Yanga wenyewe hao unawataja wana hali mbaya. So Djigui kwake imekuwa ni bahati mbaya kwamba the moment ame drop kidogo kwenye performance yake, huku Simba wameng'ata meno.
Na ikakubali.
Wameleta mtu kwa sababu unajua na wenyewe hapa katikati kidogo wame struggle, unajua kutulia golini.
Yeah.
Na hiyo pia imekuwa ni sababu ya wao kutofanya vizuri kwenye misimu hapa katikati.
Na wenyewe wameenda kuboresha, wamepata goalkeeper wa maana.
Sawa, nyingine ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni sababu ya Yanga kuitwa Fasta kambini yatajwa kaka. Yanga wameitwa Fasta kambini ni kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Singida Black Star. Wameitwa Fasta kambini, wanaenda alafu watu wakizungumza zungumza, watu wanauma meno hapa.
Mechi ya mahusiano hiyo.
Alafu watu wakizungumza zungumza watu wanauma meno. Ah, unajua si sasa mbona wanaenda kucheza wameitwa Fasta bana?
Hiyo mechi ya mtu na kakake dadake, kakake.
Twendeni. Mtu na kakake. Akasema mtu na dadake si mtu na dada yake, haina shida, si ndugu.
Ni ndugu tu eh. Mtu na dadake, mtu na kakake.
Sasa mechi kama hii Singida alika Simba Sports. Alika Azam. Unajua mechi kama hizi unajitenga ujue hizi. Ita Simba.
Unajitenga na nini?
Hizi hapa maneno zungumza zungumzwa haya.
Hapana.
Sasa unajua ukishaita hivi una
Mimi ambacho napenda Singida kwenye hili, hawakutaka unafiki.
hata kuzunguka zunguka.
Yaani hawa ni ndugu zetu na huo ndio ukweli na hilo haliwezi kubadilika.
Jiongeni. Joeni. Nyi bwana joeni, tuzindue uwanja huu.
Yaani mimi ndo Singida Black Stars. Alafu mimi pia ni Yanga. Alafu mechi ya kuzindua uwanja wangu iwe ni mechi Singida Black Stars na Simba. Does it make any sense?
Unajua kaka mechi ya Singida na Simba, unajua Simba inaweza kana ikawa mechi ya ligi kuu inachezwa ikawa shida nyingine ujue bana. Bali si mechi ya kirafiki jamani.
Yaani mimi Yanga ni kwangu, Singida ni kwangu. Alafu mechi ya kuzindua uwanja wangu ni mimi na Simba. Wewe vipi wewe?
Yuki alika Simba shangaa mechi ya kirafiki na kwa mechi ya ligi kuu kweli pale. Shangaa Mpanzu kaanza, sijui nani kaanza, afu Fadlu nje haelewi huku. Anasema bwana wewe mzee, hii mechi ya kirafiki bwana. Acha.
Kwanza achilia mbali hiyo kuuma meno, lakini kwa maana ya kwa sababu mimi si nataka kufurahi. Hii ni siku ya Singida. Kwa mimi nataka kufurahi. Kwa hiyo nikiziona timu zangu zote ambazo nazipenda zinacheza,
Ziko pale. Wewe mwenyewe umekaa nje huko.
alafu nazindua uwanja wangu. Vipi bwana Michael?
Bwana, upande wa nyuma ni Barcelona, hili ni pigo wakati pancha kibao majeruhi waipa pressure Liverpool. Hizi zamani hizi taarifa zilikuwa zipo hizi. Sasa hivi hizi
Huyo nani tena?
bwana huyu Mo Salah, huyu Mo Salah sio majeruhi, lakini huyu ni Joe Gomez hapo adondoka chini. Kwa hiyo kuna majeruhi ambao wanaipa pressure Liverpool, pancha kibao.
Kama Salah inaweza kuwa taarifa nzuri hiyo. Kama
Acha bwana. Kuna bwana mmoja alikuwa anaangalia mechi.
sasa kwa Livai akiumia Salah sisi.
Kuna bwana mmoja alikuwa anaangalia mechi anakwambia huyu sio kocha wa vikombe. Takwimu zinaanza kutoka bwana za Arne Slot sasa hizi. Tulikuwa hatujui, akwambia huyu sio kocha wa vikombe bwana. Huyu kocha wa ligi.
Majeraha sio kitu cha kufurahia, lakini sisi Arsenal wakiumia Salah tutachinja.
Ndio. Mnachinja.
Tutachinja. Salah tutachinja.
Kaumia.
Tutachinja.
Bwana, tumepata nafasi ya kutazama mtazamo wa vichwa mbalimbali vya magazeti katika upande wa mbele sambamba na upande wa nyumba. I hope na ama natumai umefurahia ama kuenjoy hiki ambacho tumekizungumza na ndugu yangu hapa, mzee wa Jambia Wilson John Oruma. Kuna haja mzee wa kutaja social media zako? Wewe wako mtifu unafahamika kaka. Sisi wengine hapa tunauza nyago hapa, wewe unafahamika.
Watu wanafahamu.
Kwa kuna haja kutaja useme Wilson Oruma anapatikana Instagram na Twitter kule X.
Hapana. Hapana.
Umevuka kaka huko.
Huko tushavuka.
Mimi sasa Idi Nonga underscore Instagram pamoja na Twitter pa X, nifuate kule niandikie hivyo utanipata. Review inafuata hapa.